Naam, hii ni Ezno TV. Karibu katika habari za michezo Ezno Sports. Mtangazaji wako ni mimi Moses Alfred Mambo. Dirisha dogo la usajili tayari limeshafungwa mnamo Januari 15, 2024 saa 6 kamili za usiku. Wakati huo dirisha dogo la usajili likiwa tayari limeshafungwa, vilabu mbalimbali duniani vimeendelea kukamilisha sajili zao kwa ajili ya raundi nyingine inayokuja kuanza za Champions League pamoja na Premier League. Dirisha dogo hilo lilifungwa jana Januari 15, ambapo vilabu vingi vimemaliza usajili wao kwa kusajili pamoja na kuacha wachezaji ambao hawakuendana na mahitaji ya timu yao. Tukianza na Simba Sports Club ya Tanzania, ilikamilisha usajili wa washambuliaji wawili kutoka mataifa tofauti tofauti. Usajili wa kwanza ulihusisha mshambuliaji wao ambao wamemtoa katika nchi ya Gambia anayejulikana kwa jina la Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe ni mshambuliaji aliyetambulishwa jana Simba Sports Club akitokea katika nchi ya Kazakhstan. Pa Omar Jobe akiwa huko katika ligi ya huko alifanikiwa kucheza michezo 71 na kufunga magoli 41. Pia kabla ya dirisha dogo kufungwa, Simba Sports Club walikamilisha usajili wa mshambuliaji mwingine Fred Michael kutoka Green Eagles ya Zambia. Fred Michael ni usajili ambao ulifunga usajili wa Simba kwa dirisha dogo ambalo ni usajili ambao ulimhusisha Fred Michael, na Fred Michael huko alikotoka Zambian Super League alikuwa ndiye top scorer. Amehusika kwenye magoli 18, namaanisha amecheza mechi 16 akiscore magoli 14 pamoja na asisti 4. Fred Michael amejiunga na wekundu hao wa Msimbazi na kukamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni ambao ilikuwa imeshazidi na kupelekea Simba Sports Club kuwapa mkono wa kwaheri washambuliaji wao vinara waliokuwa wakiongoza kikosi hicho, Moses Phiri pamoja na Jean Baleke. Kufuatia sajili hizo mbili, imewalazimu Simba Sports Club kuwapa mkono wa kwaheri Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, huku ikihusishwa Moses Phiri kwenda klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia kwa mkopo. Za ndani kabisa zikiwa zinatuarifu kwamba Jean Baleke alikuwa Simba Sports Club kwa mkopo wa mwaka moja na nusu, ambapo mkopo huo umeisha rasmi na kupelekea Jean Baleke kurudi katika timu yake ya zamani ya TP Englebert Mazembe ya DRC Congo. Vile vile klabu ya Simba haikuishia hapo, imetangaza kuachana na nyota wake wa Kitanzania wanne Shabani Idi Chilunda, Jameson Mwanuke, Nasoro Kapama pamoja na Mohamed Musa. Vile vile kabla dirisha dogo la usajili kufungwa, klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Ivory Coast anaitwa Joseph Kerr. Joseph alikuwa akikipiga katika klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Joseph amejiunga rasmi na wananchi Young Africans huku baada ya usajili wake Hafiz Konkoni anampisha ili idadi ya wachezaji wa kigeni ambao ilikuwa ipo imeshazidi kwa Dar es Salaam Young Africans kuwa tayari Hafiz Konkoni anarudi nchini kwao kwa ajili ya mkopo. Joseph amecheza mechi 4. Joseph wa Young Africans hakufanikiwa kufunga goli hata moja kutokea mwezi Disemba. Pia hakuwa na assist yoyote, hivyo alikuwa ni free agent. Hii ni Ezno Sports, endelea kutufuatilia, tutakupa update zote za michezo zinazokujia hapa hapa.